Imebainika kuwa Waafrika wengi ndio wanaokufa kwa virusi vya korona katika nchi za Ulaya na Marekani. Takwimu mbalimbali Marekani na Uingereza zinaonyesha kuwa watu wenye asili ya Kiafrika, yaani Waafrika wa Marekani na Waafrika wa Uingereza, wanaambukizwa virusi vya korona na kufariki dunia kuliko wazungu. Utafiti huu umefanyika baada ya malalamiko kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu wenye asili ya Kiafrika pande zote za bahari ya Atlantic. Makundi mengine yanayoshambuliwa zaidi na virusi vya korona nchini Uingereza ni pamoja na wenye asili ya Kiasia na hasa wa Bangladesh, wa Pakistan na Wahindi. Zaidi ya wafanyakazi 150 wa huduma ya taifa ya afya kwenye nyumba za wazee wamefariki dunia kwa virusi hivyo tangu Machi 20 mwaka 2020. Licha ya kwamba madaktari na wauguzi ni asilimia 13 tu ya wananchi wote England na Wales, asilimia 44 ya madaktari hao na asilimia 13 ya wauguzi wana asili ya Kiafrika na Kiasia. Ofisi ya takwimu ya taifa nchini Uingereza imesema kuwa watu wenye asili ya Kiafrika wamo hatarini mara 4 zaidi kufariki dunia kwa virusi vya korona kuliko wazungu nchini humo. Ofisi hiyo imesema kuwa hali duni ya kiuchumi, afya, elimu, mfumo na miundombinu ya makazi yao vinaweza kuwa miongoni mwa mambo yanayosababisha vifo hivyo. Wakati huo huo, waziri wa mazingira nchini Uingereza George Eustice ametangaza kuwa jumla ya idadi ya watu waliofariki dunia kwa virusi vya korona nchini Uingereza imefikia 31,241.
In a moment, I'm going to give you an update on our work to support the vulnerable get access to food. But firstly, let me give you an update on the latest data from the COBRA coronavirus data file. I can report that through the government's ongoing monitoring and testing programme, as of today, 1,631,561 tests for coronavirus have now been carried out in the UK, including 97,029 tests carried out yesterday. 211,364 people have tested positive, and that's an increase of 4,649 cases since yesterday. 11,788 people are currently in hospital with the coronavirus, down from 12,688 the previous day. And sadly, of those tested positive for coronavirus across all settings, 31,241 have now died.
Akizungumza na vyombo vya habari kwa njia ya mtandao, Eustice amesema kuwa kati ya hao waliofariki dunia, watu 626 wamepoteza maisha katika kipindi cha saa 24 zilizopita kuanzia jana Mei 7 hadi leo Mei 8 mwaka 2020.
That's an increase of 626 fatalities since yesterday. This new figure includes deaths in all settings, not just in hospitals. And we express our deepest condolences to the families and friends of these victims.
Utafiti uliofanywa na Marekani unaonyesha kuwa kasi ya vifo vya COVID-19 kwa watu wenye asili ya Kiafrika nchini humo ni mara 3 hadi 6 zaidi kuliko kwa wazungu. Mchezaji maarufu wa mpira wa vikapu nchini Marekani, Magic Johnson, amelinganisha janga la coronavirus na janga la ukimwi lilipoanza kuishambulia dunia katika miaka ya 1980. Magic Johnson anasema kuwa wakati yeye anajitangaza kuwa ameambukizwa virusi vinavyosababisha ukimwi, watu wenye asili ya Kiafrika huko Marekani wakasema kuwa ukimwi huwapata mashoga wa kizungu tu na sio watu wenye asili ya Kiafrika. Wamarekani wa Kiafrika wakaendelea kuishi maisha ya kujiachia na hivyo kupata na kusambaza maambukizi ya ukimwi. Johnson anasema kwamba hali hiyo inayomkumbusha miaka 30 iliyopita imejirudia tena katika janga hili la corona. Watu wenye asili ya Kiafrika walioambiwa kuwa hawataweza kuambukizwa virusi hivyo na wakawa wanajibweteka huku wakipuuzia tahadhari zinazotolewa na wataalamu na hivyo kujiweka katika hali ya hatari zaidi ya maambukizi na vifo. Sasa idadi kubwa ya watu wanaofariki kwa ugonjwa huo katika hospitali ni watu wenye asili ya Kiafrika. Akizungumza na chombo cha habari cha CNN hapo jana Mei 7, bingwa huyo wa mpira wa vikapu Johnson amesema kuwa lazima watu wenye asili ya Kiafrika wabadili desturi zao na mwenendo wa maisha yao ili kujiokoa na virusi hivyo vya korona. Katika mazungumzo yake, Johnson amenukuliwa akisema kuwa tunapaswa kujielimisha vizuri zaidi.
Tujitahidi zaidi katika kupunguza misongamano, tubakie nyumbani, tuwaelimishe wapendwa wetu na familia zetu kuhusu virusi vya CORONA na kufanya juhudi za kujiweka salama na katika afya njema, alisisitiza Johnson. Sababu kubwa za vifo vinavyojadiliwa ni pamoja na hali duni ya kiuchumi, athari za kiutamaduni, desturi, mila na mwenendo wa maisha ya watu katika jamii. Sababu nyingine ni za kibaiolojia na hali ya kurithi ambayo inaruhusu mtu kupata maambukizi kwa haraka zaidi. Hii ni pamoja na Waafrika wengi kuwa na uzito au unene wa kupindukia ambao unaweza kusababisha magonjwa mengine kama vile kupumua, ya moyo na shinikizo la damu. Magonjwa yote haya yanadhoofisha mwili na hivyo kusababisha kushambuliwa kwa haraka zaidi na virusi hivyo vya CORONA. Wataalamu wanasema kuwa kwa kuwa wafanyakazi hao wengi wanaotokea bara la Afrika na bara la Asia huingia katika nchi hizo wakiwa tayari ni watu wazima, huenda utotoni kwao hawakupata chanjo zote za watoto na hivyo kinga zao kuwa dhaifu na kushindwa kustahamili nguvu ya virusi vya CORONA.